Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, najua ni long time manze hamnioni kwa mtandao. Mnaniona pale kwa Brighton, side yangu hamnioni nikipost kitu bana. Make sure kama wewe ni mgeni manze, make sure una subscribe, make sure una comment, make sure unajua comment yako sometime inasaidia bana, inasaidia mali kwingi sana. Guys, unajua story imeleta hapa ni story tu jamo hapa, story tu moja hapa. Kuna huyu boys anaitwa aje? Huyu amekula pesa za wenyewe kutoka Gulf. Unajua sije iongelea story. Kutoka tukue airport, kutoka akuje tupate akiwa amegwama pale kwa nyumba, sije iongelea story. Lakini leo tu niko na mshene tu nataka tu niwapee. Unajua huyu boys anajifanya kichwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku unajua mimi wameanga tu msee ukweli. Unajua hakuna haja ukule jasho ya mtu mwenye hayuko Kenya ama mtu hata kama uko Kenya, unajua mtu like usitake nini ya msee kwa sasa ni furaha yako manzee. Msee ameenda kujitafutia, ni bibi yako, sijui kama ni bibi yako ama sijui ni nani wako. Unajua by the way kitu happen, si bibi peke yao, hata wanaume wanakuliwa do na hata nyinyi mnaonanga. Na mimi hushangaa kitu moja before niendelee, mimi hushangaa kitu moja. Sijui nakuanga ni ama mnakuanga mmerogwa. Je, hizi vitu ziko kwa mtandao na tunapostingi. Ama mnaona ni kama ni kitu inapangwa. Eh? Guys, unajua kuna ule jamaa fulani, ule mwanajeshi ule alikuwa ametoka, ilikuwa wapi? US. Unajua pia alikuwa anaona hii kitu anashuku. Ndili ilikuja kumwapenia, akakuja akapata pia anakulwa pesa na mwanamke. Nyinyi wenyewe mliona vile tulifight for his justice. Lakini mimi nashangaa bado si tuko hapa hivi tunawaletea umbea, tunawapostia hizi vitu daily. Kila siku, hata kama itaruka siku moja. Na unapata mtu anakupigia simu ni aje kama huyu, unajua naye alipiganga tu direct. Huyu alikuwa apatana na daktari na saa alituambia yeye naye ako tu sawa hata akionekana kwa kamera. So tukaenda pale airport tukamchukua. Wenyewe mliona by the way, kama mmefuatilia hiyo story pale kwa Brightontheepl mliona venye ili happen. Tukamwenda airport, alikuwa ameet na daktari kidogo, daktari akakuwa amechelewa lakini alifika. So huyu mwanamke amekuwa akikuliwa do, walikuwa na communicate na daktari before akuje Kenya. So time anakuja Kenya, time ana land, si ndio tulikuja, hata si ndio tulikuja kumchukua pale airport. Kama hujaona hii story manze, usione kama naongea story za ajabu. Enda pale kwa Brightontheepl, enda uangalie story venye iko. Na wadau, unajua mimi husemangaje? Manze, usiye kula kitu ya msee. Sweat na kitu yako bana. Hii mambo ya tuna bana, sisi tunaamka kila siku asubuhi kwenda kufanya kazi. Mtu ako pale nje anakaa maisha fiti sana, lakini anakaa kuibia watu. Guys, hiyo si maisha fiti. Mimi naenda kwambia tu kweli. Mwisho wa siku utalipia. Angalieni ma accident mingi zinafanyika kwa hizi barabara. Unajua mimi nimekuja kugundua kitu moja, majali mingi zinahappen kwa barabara zinahappen na reason. Unapata hiyo dinga mwenye alikuwa nayo maybe alidhulumu mtu. So hiyo dinga haiwezi mpea nini. Si unaelewa? So wasee manze, tukule jasho yenye tumefightia bana. Acha kula kitu ya mtu mwenye maybe ako place anasumbukana kunini sweat nayo na huko hapo hivyo, na wewe tu unataka tu kula zile za rahisi. Mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe atakupunish. Hata kama utafikiwa na daktari, Mungu atakupunish. Eh? So wasee, juzi tukaenda pale, ilikuwa side za Thika. Thika ndani, mimi hata sijaingia hiyo place manze. Hadi nilikuwa naonekana ni Ukambani. Kumbe nikaja sijui ni wapi, hata sijui ni wapi huko. Tukapata huyo jamaa, kwanza daktari alitusaidia by the way. Shukrani sana daktari. Tukaenda tukawapata akiwa na manzi yake pale hivyo kwa kichaka bana. Hey, guys, uko na pesa lakini sasa hiyo pesa ikupea amani. Ona tu vile inapea pressure. Ona tu huyu kijana vile anapewa pressure na do. Ameenda kwa kichaka kufanya ngono. Yaani ameenda, yani uko na pesa lakini sasa haziwezi kusaidia. Juu ya nini? Uko na ile pressure, sitaki nifikiwe. Sijui kama mlionea hiyo nini. Lakini sasa mwisho wa siku tukawapata pale, bado ndio anataka kutupiga paka sisi. Ule demu yake ako na mdomo mingi, like time daktari alikasirika tu kidogo, walifunga mdomo kabisa. Sijui kama mmeona hiyo story by the way. Na kama hujaona hiyo story bana, make sure unaenda pale kwa Brightontheepl unaona hiyo story. Na ikikubamba make sure una share. Unajua kuna cousin yako ama mtu wako mwenye ako nje. Na maybe pia okay, maybe anakutumianga do, lakini kuna mtu mwingine pia anatumia, na ule mtu mwingine mwenye anatumia anamtumia. Guys, make sure bana tunajaribu kusaidiana. Na nikisema comment hapa, comment yako pia inakuwa na ile somehow inaweza nijenga ama inaweza jenga msee ama inaweza jenga msee mwingine. So to make sure tu manze tunajengana. Hii mambo ati wewe sijui kuibiana hii ama kufanya kitu mbaya ndio at least uomoke ama sijui ukae maisha fit. Utakaa sana. Hiyo maisha mzuri inakujanga tu wenyewe, inaanza tu kunini tu kwenda tu tena chini. So make sure tu una fight kwa kila kitu inakuanga na siku yake. So usingoja tu Juu Ray maybe ako mahali fulani, mimi kwanza hata siwezi jiweka mahali juu mimi siko mahali. Tuseme juu nani? Juu wale watu wako na pesa, mbona mimi sina? Siku yako itafika bana, kila mtu ako na siku yake, na imagine utakuwa na hiyo do. For real utakuwa na pesa yako. Eh? Kila siku, kila kitu kujanga na time yake. So guys, make sure kama huja comment, make sure una comment, make sure unaenda pale kwa Brightontheepl, unawatch kila kitu pale. Na kwa wale masista zangu, mabrother zangu, mangoli zangu, wote wenye mko majuu, sijui benki zenu ndio zinakuanga ni mbaya ama hamwezi jisevia. But sometimes challenge. Juu uliacha mtu na ukamtrust, inabidi umemtumia. Hey, hii kitu ni hatari. Yaani unajua inakujanga hapa sometime hata sina kitu ya kuongea, lakini naongea tu juu ya nini? At least inaweza fikia mtu mmoja ama wawili, ikawasaidia kwenye maisha. Eh? So wadau manze, to make sure tunasaidiana bana. Tuache kuona watu wakinyanyasa huku nje, si tukiwa hapa hivi tukiwa maybe tunasikia vizuri ama by the way, mimi niko sure hakuna mtu anasikianga vizuri mtu akinyanyaswa. Niko sure kama maybe yuko huyo ni shetani. So wadau, mimi nawapenda sana kwa wale wenye wananipenda pia. Manze, na make sure mnatusupport ile tu, unajua support yenu ni comment, like, subscribe, share. Hiyo tu ndio support yenu yenye tunahitaji tu. Mkishafanya hizo vitu zote, si nayo bana, lazima tutapiga kazi. Daily tutakuwa tunamkenga tu daily, tupige tu job. Tuko na simu mingi zinakuja. Watu mnanipigia wengi. Watu mmeingia kwa inbox wengi mnajijua, but sisi wataja. Pigeni simu bana, mnanipea advice, mnapeana advice zenye mko nazo zote. Na kama uko na issue bana, piga simu, sema Ray niko na issue bana. Mimi ni kijana mdogo lakini naweza kupea advice kadogo hapo kakakusaidia kwenye maisha. Guys, wacha niachie hapo kwa leo. Tukutane next time. Episode bado zinakuja zikiwa mob, ziko mingi, nile zingine sijamaliza kufanya editing. Nitamalizia kufanya hizo manini, si editing sijamaliza kupost. Nikimaliza kupost manze zinamukuja. Bye bye guys, nawapenda sana manze.